Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ambazo Bwana zimeendelea kukaa juu yetu. Tunakushukuru Mungu mwema kutukirimia tena siku nzuri ya Ijumaa ya leo ili Mungu tukaweze kukutumikia. Tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda usiku mzima na imekupendeza kwa mapenzi yako. Tupa nafasi nyingine Ijumaa ya leo ili Bwana tukaweze kulitumikia kusudi lako. Utukuzwe Mungu, wewe ufanyaye mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tukuombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Asante Mungu wa uzima, asante Baba yetu kutupa neema hii. Tunalibariki na kulitukuza jina lako kwa neema hii ya kipekee kabisa, katika jina la Yesu. Pokea Mungu wetu sifa, heshima na utukufu kwa neema hii ya kipekee Bwana. Uhimidiwe wewe Mungu unayetutendea haya yote kwa utukufu wako. Majira haya na wakati huu Baba, tunaenda kusikia neno lako, na neno lako li hai, tena lina nguvu, tena ni kali kuliko upanga wa wote ukatao kuwili. Na sisi tunakushukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii nzuri ambao Bwana umetupa tukasikia neno lako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukapate kutufunulia akili zetu tukaweze kuelewa na maandiko. Sema nasi Bwana, watoto wako tuko tayari kusikia kwa utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mpendwa mwana Mungu, tunamshukuru Mungu kutukirimia neema ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Jana nilitambulisha nikasema Ijumaa, Jumamosi pamoja na siku ya Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kwa ajili ya maombi ya kufunga tukimlingana Bwana kwa ajili ya mambo kadha wa kadha kwenye maisha yetu. Na nilikujuza jana kwamba leo pia kwa neema ya Mungu, kama Bwana atatupa pumzi ya uhai, tuweze kuungana pamoja ili tukaweze kumtafuta Mungu kwa maombi haya. Na mimi ninamshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hili. Namshukuru Mungu kutupa neema ya nafasi hii. Na moja ya jambo ambalo tunaweza tukalibeba kwenye maombi yetu ni kumsihi Mungu kwa kweli aendelee kutusaidia kumtumikia kwa uaminifu. Tunaweza tukalibeba jambo hili tukaweze kuomba kwa ajili ya hilo. Mimi nina ujumbe wa kinabii kutoka kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Kutokana na huu ujumbe, ninajua kutakuwa na mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu atayazalisha ili tukaweze kuyabeba kwenye maombi. Kwa hiyo unaweza ukaunganisha pia na mahitaji yako binafsi ulionayo, tukaenda kuomba pamoja. Nafikiri ni jambo ambalo linapendeza mbele za Mungu kama tutaweza kufanya hivyo kwa utukufu wa Mungu. Wathesalonike ya kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18, Biblia inasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa twaamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa maana tuwaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Mpendwa Bwana Mungu, Roho Mtakatifu kwa kinywa cha Mtume Paulo analifariji kanisa kwa habari za siku za mwisho. Katika nyakati hizi ambazo unaweza ukaona dunia jinsi ambavyo imekuwa na mambo mengi kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo mara ya pili, Biblia inatupa jibu kamili kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo mara ya pili kuja kulinyakua kanisa. Nadhani huu ni ufahamu ambao tunapaswa kuwa nao na kujua. Mara nyingi tumejisahau na kutokujua wajibu wetu kwa habari ya kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mara kadhaa tumeshindwa kuelewa kwa sababu tumesikia sana maneno ya watu, hivyo tukashindwa kupokea ujuzi mkamilifu kwa habari ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jambo moja la kufurahia, Biblia ama maandiko matakatifu hayajawahi kuficha jambo lolote. Na huu ndio umuhimu wa kufuatilia mafundisho na kusoma neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu halijabakisha kitu chochote mbele ya uso wa dunia. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ile ya 4 mstari ule wa 12, inasema neno la Mungu li hai, tena ni kali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawa nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Mstari wa 13 anasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote viutupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Maandiko yanaweka wazi kila kitu chini ya dunia, kiko wazi mbele ya neno la Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho tunaweza kikajificha mbele yetu. Kila kitu kiko wazi. Neno la Mungu limeweka wazi kila kitu. Ni bahati mbaya kwamba tunaishi kwenye kizazi ambacho kimekuwa ni kivivu na sio kifuatiliaji cha mambo. Lakini kama tunaweza tukafuatilia vizuri, tutakuja kugundua kwamba lolote tunalolihitaji kwenye maisha yetu tunaweza tukalipata kwenye neno la Mungu. Tunaweza tukalipata kwenye neno la Mungu kwa uwazi kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ninataka nitoe msisitizo huu. Neno la Mungu halijatuacha upweke. Linaweza likatufariji na kutupa mustakabali wa maisha yetu. Tunaishi kwenye karne ambayo tuna mambo mengi kiasi kwamba hatuelewi future yetu ikoje. Hatuelewi maisha yetu ya mbeleni yakoje. Hatuelewi kesho yetu ikoje. Biblia pekee na Roho Mtakatifu pekee ndio wanaoweza kutuambia kesho yetu ikoje. Neno la Mungu linasema kwamba kila kitu ki wazi mbele ya neno la Mungu. Na unajua neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo ninataka niiweke wazi jambo hili, mpendwa mwana wa Mungu, tuweze kuelewa. Mungu anatutia moyo tuweze kuelewa kwa habari ya mambo yajayo, habari ya mambo yajayo ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Roho Mtakatifu analifariji kanisa la Tesaloniki, anawaambia hatutaki msijue habari zao waliolala, msije mkahuzunika na watu kama watu wengine wasio na matumaini. Ni vizuri mkajua habari zao waliolala, waliokufa katika Kristo na ambao hawajafa katika Kristo. Ni muhimu mkajua ili msije mkahuzunika kama na wengine wasiokuwa na matumaini, kwa sababu ninyi mnafahamu, na ngoja tuwaambie. Ndipo Paulo anaanza kueleza watu wa Tesaloniki, anaanza kueleza tumaini lililopo juu ya watu walio ndani ya Kristo. Anajaribu kuwaeleza, anajaribu kuwaweka wazi, anajaribu kuwasaidia. Anawaambia kwamba pamoja na kwamba inawezekana vitabu vya kawaida vya kisayansi havielezi watu waliokufa wako wapi, wanafanya nini, lakini neno la Mungu linaweza likatupa highlight, linaweza likatupa muhtasari angalau kwa sehemu tukaweza kujua. Ndipo Paulo anawaambia msihuzunike, msihuzunike, kwa maana hawa ndugu zetu waliolala katika Kristo Yesu, Mungu atawaleta pamoja na Kristo atakapokuja mara ya pili. Paulo anatuhakikishia kwamba Bwana Yesu atarudi mara ya pili. Bwana Yesu atarudi, kinyume na maneno ya watu wengi wapuuzi ambao wanajaribu kusambaza maneno yasiyokuwa na maana kwamba Yesu hatarudi. Angalia sasa ni miaka zaidi ya 2000 yamkini kwa makadirio, lakini mbona tumuone huyu Yesu mnayesema atarudi? Biblia inatupa uhakika Yesu atarudi, na atakaporudi atawafufua wale ambao watakuwa wamekufa wakiwa wanamwamini Yesu. Maana anasema Paulo, Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko. Mwaliko Yesu anasema mwaliko huu utakuwa ni mwaliko wa malaika watakatifu watakaokuwa na matarumbeta wakiujuza ulimwengu kwamba mwana kondoo wa Mungu amekuja kulinyakua kanisa lake. Anasema Bwana atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, na hivyo wale waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Alafu anasema sisi sasa tulio hai, kama sisi tutakutwa, anasema tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani. Yesu hatakuja kukanyaga tena ardhi hii yenye dhambi, kwa sababu hatakuja kuikanyaga tena hii ardhi. Biblia inasema tutamlaki mawinguni, tutamlaki hewani. Na hili ni tukio la wazi, mpendwa mwana Mungu, tofauti sana na baadhi ya watu wanaopotosha. Maana miaka kadhaa nikakutana na watu fulani wanapotosha, wanasema Yesu alishakuja kulinyakua kanisa, alishakuja. Ushuhuda wa kimazingira unaonyesha kwamba Yesu atakapokuja ulimwengu mzima utajua. Ujio wa Yesu si wa kimya kimya, ujio wa Yesu si wa kificho. Ujio wa Yesu kuja kulinyakua kanisa lake ni tukio la wazi ambalo ulimwengu mzima utaweza kulijua. Yesu angerudi kimya kimya, isingefaa yeye kuwa mwana wa Mungu, isingefaa yeye kuwa mfalme wa ulimwengu, lakini yeye atakuja kwa namna ambavyo Biblia inasema kwamba atakuja pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na ndipo wengine walio hai waliosalia watanyakuliwa pamoja naye na kumlaki Bwana kule mawinguni. Na Biblia inasema farijianeni kwa maneno haya.
Kwa nini maneno haya yawe ya faraja? Maneno haya ni muhimu yakawa ya faraja kwa sababu wengi wetu hatuna maarifa ya utoshelevu kuhusu kurudi kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wengi hawana uhakika, wengi hawajui, wengi hawaelewi maskini ya Mungu. Ndio maana wakati mwingine watu wameyumbishwa kwenye imani kwa sababu ya kutokuelewa. Ndugu, haya ni maneno ya faraja. Na unajua Mungu kama Mungu ni Mungu wa faraja. Mtume Paulo kwa kanisa la Korinto anajaribu kuandika waraka wake wa pili, barua yake ya pili kwa Korinto sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3, anasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema, Mungu wa faraja yote, atufarijie katika dhiki zetu zote, ili nasi tupate kuwafariji wale walio katika dhiki za namna zote, na kwa faraja hizo tunazofarijiwa na Mungu, kwa kuwa kama vile mateso ya Kristo yanavyozidi kwetu, vivyo hivyo faraja yetu inazidi kwa njia ya Kristo. Na anasema, lakini ikiwa sisi tu katika dhiki, ni kwa ajili ya faraja yenu na wokovu wenu, au ikiwa twafarijiwa, ni kwa ajili ya faraja yenu ambayo hutenda kazi kwa kustahimili mateso yale yale tuteswayo na sisi. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu wa faraja. Mungu anatufariji kwenye mambo yote. Wajua, tunaishi kwenye dunia ambayo imejawa dhiki kila eneo la maisha. Kila eneo la maisha, mahali ulipoajiriwa, unajua dhiki na mateso yaliyopo. Unajua kero ambazo unazipata pale. Unajua kila mahali, kwenye familia zetu, kwenye nyumba zetu, kwenye ndoa zetu, kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye kila eneo la maisha kuna dhiki mbalimbali. Hivyo tunahitaji faraja ya Mungu. Tunahitaji sana faraja ya Mungu tuweze kufarijiwa. Ndio maana ninataka nimtambulishe kwako mpendwa mwana wa Mungu kwamba Mungu aliye hai na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo ni Mungu wa faraja. Yeye siku zote anatufariji. Dunia hii tunayoishi, kama Mungu asingekuwa anatufariji, kwa kweli tusingeweza kufika mahali popote. Mungu wetu ni Mungu wa faraja, anatufariji kwa mambo yote. Biblia inasema hivyo. Bwana Yesu anasema wazi kwenye Yohana 16 mstari wa 33, anasema ulimwenguni mnazo dhiki, lakini jipeni moyo, kwa kuwa mimi nimeushinda ulimwengu. Kujipa moyo ni kujifariji. Kujipa moyo ni kujitia nguvu katika Bwana. Tunahitaji sana faraja ya Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa faraja. Tunahitaji sana kupokea faraja kutoka kwa Mungu ili tuweze kusonga mbele kwenye maisha yetu ya wokovu. Ndio maana Paulo anawaambia farijianeni kwa maneno haya. Neno la Mungu, ndugu, linaweza likakufariji. Neno la Mungu linaweza likakufariji kwenye mazingira magumu sana. Mungu anaweza akakufariji kupitia neno lake. Ndio maana ninaweka msingi huu. Ni muhimu sana kuwa na kiu kila wakati ya kusikiliza mafundisho ya neno la Mungu, kusikia neno la Mungu, maana neno la Mungu linaweza likatufariji, neno la Mungu linaweza likatutia moyo, neno la Mungu linaweza likatujenga, neno la Mungu linaweza likaondoa yale machungu ambayo yameingia ndani ya maisha yetu kwa sababu mbalimbali. Neno la Mungu linaweza likatufariji. Mungu anaweza akatufariji kupitia neno lake. Hivyo wekeza nguvu pia, mpendwa wangu, kila wakati kujilisha neno la Mungu. Kristo akasema mwanadamu hawezi akaishi tu kwa mkate tu, lakini kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Kwa nini kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu? Kwa sababu neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu linaweza likaja na faraja tele, linaweza likaja na kututia moyo tele, linaweza likaja na kutujenga sana. Neno la Mungu ni faraja. Mungu ni Mungu wa faraja. Anajua namna nzuri ya kutufariji kwenye majira na mazingira mbalimbali, kwenye mazingira ambayo tunakuwa na kilio na huzuni na kusononeka. Mungu anaweza kutufariji. Yeye anaweza kutufariji, mpendwa wangu. Bwana anaweza kutufariji kwa namna mbalimbali na njia mbalimbali. Yeye anaweza kutufariji, yuko tayari kutufariji kwenye mazingira mbalimbali kwenye maisha yetu ya kila siku. Ndiyo maana hili ni ombi langu tulibebe pia katika siku ya leo, tunapomtambua Mungu kama Mungu wa faraja yote.
Yeye anaweza akatufariji kwenye mazingira yote na kwa namna mbalimbali, kwa jinsi ambavyo yeye anaona. Hii ni njia nzuri na rahisi ya yeye kuweza kutufariji kwenye mazingira mbalimbali. Tunapopita kwenye kilio kwa sababu ya uchumi mgumu, kwa sababu ya mikopo michache, yeye anaweza akatufariji, hata wakati mwingine akainua mtu kutubeba, na hivyo lazima tutafarijiwa. Anaweza akatufariji kwa njia mbalimbali katika mazingira ya kuumwa kwetu, yeye anaweza akatuponya ikawa ni faraja tele. Mungu anaweza akatufariji katika mazingira ambayo yamekuwa ni magumu, hatujui namna ya kutoboa kwenye mazingira haya. Mungu anafungulia mlango na tunaweza kufunguliwa, hivyo ikawa ni faraja kwetu. Biblia inasema, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba yeye ni Mungu ambaye huwa anafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Katikati ya jangwa yeye huwa anafungua mlango, katikati ya miamba huwa anaweza katoboa maji tukaweza kunywa na kufarijiwa. Mungu tunayemtumikia, Mungu ambaye ni Baba Bwana wetu Yesu Kristo, yeye ni Mungu wa faraja yote. Anaweza kutufariji kwenye mazingira yoyote. Mungu wetu yuko tayari kutufariji katika mazingira yote ambayo tunayapitia. Mpendwa mwana wa Mungu, anaweza akatufariji. Mungu mwaminifu anaweza akatufariji, mpendwa wangu. Anaweza akakufariji. Mimi sifahamu unapita kwenye mazingira gani, lakini ninaomba Mungu akufariji kwa jina la Yesu. Hata kama unapita kwenye matatizo ya kindoa, Mungu akufariji kwa jina la Yesu. Unapita kwenye shida ya kibiashara, ya kiuchumi, ya kiuchumi, Mungu akufariji katika jina la Yesu. Mungu wa faraja yote na huyu Baba wa rehema akufariji ndugu, maana yeye ni Mungu ambaye anatufariji katika dhiki zetu zote. Akikufariji leo, wewe utafanyika kwa faraja kwa mtu mwingine. Anasema Mungu anatufariji kwenye dhiki za namna zote, kwa faraja ambazo tunazofarijiwa na Mungu aliye hai. Mungu asingetufariji ndugu, kwenye dunia hii tunayoishi, maisha yangekuwa magumu sana. Ndio maana unaweza ukaelewa walioko ndani ya Kristo wanaweza wakaendelea kustahimili maisha haya hata kama yatakuwa magumu kwa kiwango gani, kwa sababu ndani yao yuko Mungu anayewafariji. Ndani yao yuko Mungu anayewafariji. Mazingira ambayo anakata tamaa, Mungu huwa anainuka Roho Mtakatifu na kuwafariji. Anawaambia, songa mbele mwanangu, niko pamoja nawe. Katika mazingira ambayo anaona kukata tamaa na kurudi nyuma, yamkini kwa sababu yoyote, Roho Mtakatifu huwa anajitokeza na kumwambia, simama tena mwanangu, niko pamoja nawe. Huzuni hizi ni za muda mfupi tu, lakini mimi niko pamoja na wewe. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu wa faraja. Mimi ninakuombea Ijumaa ya leo tunapoenda kumlingana Bwana Mungu aliye hai akufariji katika mazingira ambayo unayapitia. Mtumishi wa Mungu, Mungu yuko pamoja nawe na akufariji kwa neno hili. Yamkini unaona huduma imekuwa ngumu, unaona huoni maongezeko ambayo umeyafikiria kwenye huduma. Mungu akufariji katika jina la Yesu. Wewe endelea kusimama kwenye nafasi yako, endelea kuihubiri Injili ya Kristo kwa uaminifu kabisa, endelea kumwomba Mungu. Ninakuambia Mungu atakufariji kwa kukuletea watu sahihi wa kutembea nao kwenye huduma. Haijalishi imepita miaka mingapi, usikie neno hili ambalo Bwana anasema nawe. Mungu yuko pamoja nawe na ataenda kukusaidia katika huduma hii ambayo unaona imekuwa kama mzigo mzito. Yamkini wakati mwingine umekaa kwenye mazingira ya kijijini, umeona kama uko peke yako, umejiona uko jangwani, umejiona uko kwenye nyika za Yudea. Bwana yuko pamoja nawe na akufariji katika jina la Yesu. Na neema ya Mungu isikupungukie unapopita kwenye kipindi hiki kigumu katika maisha yako. Mungu wa faraja yote ambaye anatufariji kwenye dhiki za kila namna, na kufariji katika jina la Yesu Kristo. Ninatamani nikaombe pamoja nawe. Baba, ninakushukuru sana. Utukuzwe Mungu Baba wa rehema na Mungu wa faraja yote, unayetufariji katika dhiki za namna zote. Nakushukuru sana kwa sababu ya ujumbe huu wa kinabii asubuhi ya leo. Neno lako haliwezi likakurudia bure. Ninajua yuko mtu ambaye unamtafuta siku hii ya leo, unatamani kumsaidia kutoka kwenye mazingira haya Bwana. Mimi ninamwombea kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba neema yako Baba ikawe juu yake. Mungu ukamfariji katika dhiki hii. Angalia machozi ambayo ametoa kwa ajili ya mazingira ambayo ameyapitia. Baba, ninamwombea neema, ukamfariji katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, ninaomba ukamfariji Bwana. Ninaomba Mungu wangu ukamfariji mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ninaomba ukampiganie na kumtetea. Nguvu yako Baba ikawe juu yake. Wewe ukamwezeshe Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ndipo Baba, ninaomba kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye anatamani kutengeneza mahusiano yake pamoja nawe Bwana. Anasikia ndani yake kwamba alikuwa amekaa mbali nawe, lakini anataka Mungu neema kutengeneza pamoja nawe. Mpendwa mwana wa Mungu ambaye unatamani kutengeneza na Bwana, inawezekana ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma, au inawezekana ulikuwa hujawahi kuokoka na unatamani leo uweze kuokoka. Nataka niombe pamoja nawe. Sema sala hii pamoja nawe. Sema, ee Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, naomba unirehemu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, hata nikastahili hukumu hii. Lakini Ijumaa ya leo Bwana, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu. Katika jina la Yesu Baba ninaomba, amen. Acha niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja tu anapotubu. Na Ijumaa ya leo wako wenye dhambi wengi ambao wametubu kwa sababu ya neno lako ulilosema nao. Na mimi ninawaachilia mikononi mwako. Ninawaombea neema kusimama imara kwenye wokovu. Ninawaombea neema kustahimili katika mateso na dhiki wanazozipitia. Maana wako wengine ambao Bwana wamerudi nyuma kwa sababu ya dhiki wanazozipitia. Bwana ukauliza, ajapo mwana wa Adamu, je, ataikuta imani bado duniani? Wako wengine wamekengeuka na kurudi nyuma kiimani kwa sababu ya dhiki na mateso ambayo wameyapitia. Bwana, Ijumaa ya leo ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, ukaimarishe roho hizi Bwana, ukaimarishe watoto hawa Mungu, wasimame tena kwa upya kulitumikia kusudi lako Baba. Ninawaombea neema katika jina la Yesu, ya kwamba mkono wako wenye nguvu ukatembee pamoja nao, wema wako na fadhili zako vikatembee pamoja nao, nguvu yako Jehova ikatembee pamoja nao, neema yako Kristo isiwapungukie Bwana. Wewe ukawafadhili Mungu na kuwawezesha kutembea katika kusudi lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Imeandikwa, mwenye haki wangu ataanguka mara saba, lakini wewe Bwana utamuinua. Ninaomba ukamuinue tena, mpe neema kustahimili tena, mpe neema kusimama tena. Mtoto wako huyu ambaye alikuwa ameanguka na kurudi nyuma, ninamwombea neema kusimama kwa upya kwa damu ya mwana-kondoo. Ninamwombea Kristo katika jina la Yesu Kristo, usimwache na kumpungukia kwa utukufu wa jina lako. Wewe ndiye Mungu unayetufariji katika dhiki zote, dhiki za kila namna. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukamsaidia mtoto wako huyo kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa, heshima na utukufu, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Katika jina la Yesu Kristo ninatamka uponyaji pia kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa ni mgonjwa na mdhaifu kwenye mwili wake. Kwa damu ya mwana kondoo ninaponya kila ugonjwa na udhaifu katika jina la Yesu Kristo. Ninafunga ugonjwa ndani yake na kuamuru kutoka kwa jina la Yesu. Neema yako Mungu ikapate kumwatamia. Utukuzwe Mungu kwa ajili ya siku nzuri ya leo. Watoto wako wote ambao wanaenda kuambatana pamoja nami katika maombi haya, Bwana ninawaombea neema, wape neema kujua yapasayo kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru, 0758443873. Mungu.
Mtakatifu.